Karibu sana ndugu mpendwa, hii ni DMendTV. Pengine katika maisha yako ya kila siku unaishi katika hali ya kumtumikia Mungu ama unakuwa ukiendelea na majukumu tofauti ya kimaisha kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Pengine kwa wakati mwingine ni mtu ambaye umekuwa ukisumbuliwa sana na wachawi, mapepo, mashetani, pamoja na kwamba ni mtu ambaye unasali vyema, lakini pia unasimama vyema katika kuhakikisha unamtafuta Mungu na uso wa Mungu. Au pengine mambo yako yamekuwa hayaendi, kila unachofanya kinakwama, na hii ni kwa sababu katika maisha yako kumekosekana amani ambayo amani hiyo inatokana na Mungu. Haimaanishi kusali na kuokoka tu pasipo kukiri katika roho na kweli na kuacha baadhi ya mambo ni kwamba utakuwa umesalimika. Ndio maana katika maisha yako unakuta amani ya Bwana haipo, pamoja na kwamba umeokoka, lakini mashetani wanakufuatilia, mapepo yanakusumbua, kila kitu ambacho kinahusiana na nguvu za giza kinafanikiwa katika hali ya kuhakikisha wewe haufanikiwi. Na hii ni kwa sababu ulikiri tu ya kwamba nimekubali kuokoka katika midomo yako, ama nimekubali kumtumikia Mungu, ama ni mtu ambaye unamtumikia Mungu katika hali ya kunena katika midomo yako, lakini hauishi kiuhalisia katika moyo wako, lakini pia katika mwenendo mzima wa maisha yako ya kila siku. Zifuatazo ni dalili ambazo zinaashiria ya kwamba umekosa amani ya Bwana katika maisha yako, kitu ambacho kinakufanya mambo mengi sana yanakwama, na pia mashetani wanafanikiwa katika hali ya kuweza kuhakikisha kwamba wewe unakwama na haufikii kule ambako unapahitaji. Unaweza ukawa ni mtu ambaye umeokoka, lakini maisha yako yakawa na hisia za umimi. Yaani hii ina maana ya kwamba wewe unajiona wewe ni bora kuliko wengine. Yaani wewe unajichukulia wewe kama wewe kuliko wengine. Siku zote penye amani ya Bwana, basi mazingira ya mtu kuweza kujichukulia mimi kama mimi yanakuwa hayapo na huwa hayapati nafasi, kwa sababu kitu ambacho kinatakiwa kituunganishe kwa pamoja ni upendo, lakini pia mtu anatakiwa awe huru katika mazingira yake ya kila siku. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba bado umekuwa na ule woga wa kuogopa vitu ambavyo vinatokana na mazingira ya kishetani. Unakuta ni mtu ambaye umeokoka na unamtumikia Mungu vyema kabisa, lakini linapokuja swala la wachawi, mizimu na vitu ambavyo vinahusiana na mazingira ya kishetani, umekuwa ni mtu ambaye unaogopa sana. Yaani imani yako ikisikia vitu kama hivyo, pamoja na kwamba umeokoka unamwamini Mungu, lakini ukisikia vitu kama hivi kuna hali fulani ya woga inakuingia, unaogopa sana katika mazingira ya namna hiyo. Utambue ya kwamba maisha yako yamekosa amani ya Bwana, kitu ambacho kinakufanya mambo mengi sana yanakwama na vitu vingi vinashindwa kwenda mbele, kwa sababu amani hii muhimu imekosekana katika maisha yako. Na siku zote tambua ya kwamba unapoogopa ama unapoingiza hali ya hofu katika maisha yako kuhusiana na mazingira yale ya kipepo ama mashetani, moja kwa moja unaruhusu imani yako kuweza kupungua, ndipo utavamiwa vizuri sana, na ndipo mashetani pamoja na hawa mizimu na vitu vyake vyote vitaweza kupata nafasi kuhakikisha vinakushambulia vyema na vinanyong'onyesha kabisa kile kitu ambacho unakuwa unakifanya, ama kuhakikisha kwamba unakwama zaidi na zaidi, kwa sababu tayari unaoga, haujiamini, na Mungu huwa anaishi kwa mtu ambaye anajiamini vyema na atakayekabiliana na kumshinda shetani katika mazingira haya ya vita, hata ya kibinadamu ambayo inakuwepo katika mazingira yetu ambayo tunayaishi kila siku. Dalili nyingine ambayo inaashiria kwamba hauna amani ya Bwana, pamoja na kwamba umemkiri Mungu ama umeokoka ama ni mtu ambaye unamtumikia Mungu, ni kwamba bado una kitu kama vile migogoro ama mabifu ambayo unakuwa ukiendelea nayo katika maisha yako halisia. Yaani unaishi na watu lakini unaishi katika mazingira yale ya ugomvi, mifarakano ambayo inakuwa haipati majibu ama haiishi. Yaani kumekuwa na mazingira makubwa kabisa ya kuweza kutofautiana na mtu mwingine. Umekuwa ni mtu ambaye unashindana na watu wengine katika hali ya kudumisha ugomvi ama mabifu yaendelee. Ukishaona mazingira namna hii, tambua ya kwamba amani ya Bwana haipo katika maisha yako. Hivyo ni mtu ambaye vitu vingi sana vitapata nafasi kuweza kuhakikisha wewe haufanikiwi, wewe unazidi kudidimia na unazidi kurudi nyuma, kwa sababu hakuna mazingira yanayoashiria kuwepo kwa usalama katika maisha yako. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba Kila tatizo linapotokea katika mfumo wa maisha yako, unakuwa ni mtu mwenye kuhisi ya kwamba umefanyiziwa ama umelogwa. Pengine kiuhalisia tatizo hilo linaweza likawa ni tatizo la kawaida sana, lakini tayari umetanguliza imani ya kwamba umelogwa ama kuna nguvu fulani za kishirikina zimepata nafasi kuweza kukufanyia hicho kitu ama kuweza kutendea hicho kitu ambacho kimetokea. Mtu ambaye amani ya Bwana inatawala katika maisha yake hawezi amini ya kwamba kuna mazingira ya namna hiyo yametengenezwa ili yaweze kumdhibiti, bali atakuwa anaamini ya kwamba Mungu ndiye msaada wake mkubwa, Mungu ndiye anayemfanya kuweza kukabiliana na vitu vingi sana, na Mungu ndiye mlinzi wake mkubwa katika maisha yake ya kila siku. Ila ukiona una mazingira ya namna hii, unahisi tu ya kwamba pengine umelogwa ama umefanyiziwa, tambua ya kwamba amani ya Bwana bado haijaweza kutawala katika maisha yako. Amani ya Bwana inapotawala katika maisha yako, vitu vingi sana utaviona ni salama, lakini pia hautokuwa na oga na wasiwasi na kuhisi vibaya ya kwamba umetendewa 1 2 3 ambacho kinatokana na mazingira ya kishirikina ama mazingira ambayo yanaashiria uwepo wa nguvu za giza. Lakini dalili nyingine ni kwamba amani ya Bwana haipo katika maisha yako. Kuna hali ya ubaguzi ipo katika maisha yako. Yaani pengine umekuwa ukichagua aina fulani za watu tu kuweza kuishi nao ama kufanya nao aina fulani za majukumu. Mara nyingi kama amani ya Bwana inaishi pamoja nawe, wewe utakuwa ni kitovu kikubwa ama utakuwa ni nguvu mojawapo ama chumvi ambayo itafanikisha kuweza kuhakikisha wengine mnaungana kwa pamoja, mnatengeneza mazingira ya upamoja pasipokuwa na mipaka, pasipokuwa na mazingira ya kutenganisha, huyu ni mtu wa upande fulani ama huyu ni mtu wa upande fulani. Kwa hiyo inatakiwa wewe uwe chachu ama chumvi ambayo itawaleta na kuwakusanya watu pamoja na kuyaishi maisha ambayo yanakuwa ni ya ushirikiano mzuri sana. Hivyo ukiona katika maisha yako kuna swala hili la kuwepo kwa ubaguzi ya kwamba hawa ndio watu ambao mimi nitakuwa nikiishi nao na kushirikiana nao katika mambo yangu, lakini huyu mtu fulani na fulani siwezi nikamshirikisha katika mambo yangu, ama siwezi nikamshauri, ama siwezi nikashirikiana naye kwa chochote. Yaani unatengeneza mazingira ya ubaguzi na kuonyesha mipaka katika mazingira yako ya uhalisia ya kwamba wewe ni mtu ambaye unachagua sana upande mmoja, ama pengine unaishi na ndugu yako, lakini ndugu yako unavyomtenga na kumbagua, basi hii inaashiria amani ya Bwana haipo pamoja nawe, hata kama ni mtu ambaye unayaishi maisha ambayo unahisi kwako ni ya uokovu, kwa sababu Mungu anaishi sehemu ambayo kila mmoja atajisikia kuwa familia pamoja na mwenzie. Yaani utakuwa hauna wasiwasi pamoja na mwenzio, lakini pia utakuwa tayari kuweza kushirikiana na wengine katika mazingira ya aina yoyote yale. Unaomba msaada, mnasaidiana vyema pasipokuwa na kinyongo, pasipokuwa na roho ambayo ni lazima uweze kulipwa ama kupokea malipizi. Kwa hiyo ukishaanza kuona ya kwamba kuna hali ambayo imekuingia ya kwamba ili uweze kufanya jambo lazima uweze kupewa malipizi ama ulipwe, tambua kwamba amani ya Bwana haipo nawe katika maisha yako, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alivyokuwa akiishi pamoja nasi hapa duniani, alikuwa akiishi nasi katika mazingira ya upendo sana. Unaweza ukakumbuka mwanamke kahaba ambaye aliingia sehemu ambayo Yesu ameketi na mtoza ushuru Bwana Zakayo. Binti huyo kahaba alikuwa amebeba mafuta na manukato ambayo yalikuwa ni ya gharama sana, akawa anampakaa Yesu katika miguu yake, huku anapangusa miguu hiyo kwa nywele zake. Tambua ya kwamba Yesu alikuwa ni mtakatifu sana, lakini isitoshe ni mwana wa Mungu, lakini hakuonyesha hali ya ubaguzi eti kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu ama kwa sababu yeye ni mtakatifu, bali alionyesha kumtetea na kuwa tayari katika hali ya kukomboa nafsi ya binti huyu, kwa sababu wengine pale walimsema vibaya. Wengine walisema, unaruhusuje kahaba huyu aweze kukugusa mwili wako, kukupakaa mafuta huku akipangusa miguu yako kwa nywele zake, na ungali wewe ni mtakatifu? Kwa hiyo mazingira ya mtu ambaye anakuwa na amani ya Bwana, utakatifu upo ndani yake.
Hatokuwa na mazingira ya ubaguzi. Ndio maana Yesu aliweza kutembelea na kuwaponya na kuwatibu watu ambao walikuwa wametengwa kabisa na jamii, na hii ni kwa sababu alikuwa hataki mazingira ya ubaguzi na alikuwa sio mtu ambaye anabagua, hata kama huyo mtu ametenda makosa kiasi gani na jamii ikawa imemtenga. Ndio maana wakati Yesu amekuja hapa duniani alisema amekuja kutafuta kila kitu ambacho kimepotea na kukirudisha katika kundi, kitu ambacho kwa uchache sana sana watu ambao wanasema wamempokea Mungu na wanasema wanaishi maisha ya wokovu na wanamkiri Mungu kuwa ni sehemu ya maisha yao, lakini wanavyowabagua wengine na kuwaonea kinyaa, utafikiri wao ni wakosaji ambao Mungu hawezi kuwasamehe. Lakini pia dalili nyingine inayoashiria kwamba amani ya Bwana haipo pamoja nawe katika maisha yako ni kwamba umekuwa ni mtu unayetangulia kuwajaji wengine. Kama kweli unakiri ya kwamba Mungu ni sehemu ya maisha yako, haitakiwi wewe uwe kama chombo cha kujaji, bali mwachie Mungu aweze kumjaji mtu pindi ambapo anakuwa amekosea ama amedhihirisha kuweza kutenda kosa ambalo pengine linaashiria hayuko sawa katika mazingira yale ya kiroho. Sasa kuna watu wamebeba jukumu la kuweza kuwajaji wengine, kuwahesabia makosa, kitu ambacho Mungu naye amesema ya kwamba ahukumie naye amehukumiwa, kwa sababu haipasi kuweza kumtoa mtu mwingine boriti katika jicho lake na wakati katika jicho lako kuna kibanzi, jambo ambalo linaashiria kuwepo kwa hali ya kujibagua, kujitenga na kuwaona wengine kama vile ni wakosaji ama hawafai. Kwa hiyo mtu ambaye ana amani ya Bwana katika maisha yake hataonyesha mazingira ya kuweza kuhesabu haki ya mwingine ama kuweza kumjaji mwingine kwamba huyu anakuwa amekosea ama huyu anakuwa yuko sahihi. Kwa hiyo wewe sio chombo cha kujaji, wewe sio chombo ambacho kinatumika katika mazingira ya kuwahesabia wengine haki, bali mwachie Mungu yeye mwenyewe aweze kujaji, aweze kuwahesabia wengine haki, kwa sababu wewe sio jukumu lako, na pengine hauna macho hata ya rohoni ambayo yanaweza yakakupa uhalisia wa jambo. Pengine mtu amefanya jambo hilo kwa sababu ya hali fulani ambayo anapitia. Wewe inatakiwa uwe ni kama chachu ambayo itamsaidia huyu mtu kuweza kuondokana na hayo makosa na kuelekea katika njia ambayo ni sahihi. Sio unakuwa mtu tena wa kuanza kumjaji mwenzio ya kwamba hivi na hivi hauko sawa, hivi na hivi umekosea. No, bali onyesha mazingira ya kuweza kuitetea nafsi yake. Mshauri, muonyeshe njia ambayo inakuwa ni sahihi katika maisha yake ili aweze kwenda mbele, kitu ambacho wengi wanamkiri ya kwamba wamempokea Yesu, wameokoka na wanamwamini Mungu, lakini katika maisha yao ni watu ambao wanawajaji na kuwadadisi watu wengine vibaya, kitu ambacho Mungu amekataza katika maisha yetu tusiweze kufanya hivyo, na ni kosa kubwa, kwa sababu mtu ambaye anahukumu naye anahesabiwa hukumu katika mazingira yale ya kiimani. Niseme asante sana, nikushukuru kwa time yako. Mungu akuzidishie, Mungu akubariki, tuweze kukutana katika funzo lingine zuri kabisa. Na kama umependa basi ni vizuri ukaweza kulike, kushare, kusubscribe na kufanya vyovyote ambavyo inawezekana ili na wengine waweze kupata ujumbe huu, waelimike na kuweza kubadilisha mtazamo wa maisha yao. Amani ya Bwana izidi kutawala. Asante sana na tukutane katika makala nyingine.